Mwaka huu. Karibu katika udondozi wa magazeti mkononi na gazeti Habari Leo na gazeti Mwananchi, nina gazeti Uhuru na gazeti Rai Nguvu ya Hoja na gazeti Mtanzania na pia na gazeti la michezo Bingwa. Nikianza na Habari Leo wa ukurasa wa mbele, habari ambayo imepewa uzito wa juu ni Mfalme wa Oman aahidi neema kwa Magufuli. Habari hiyo utaisoma zaidi kwa undani katika ukurasa wa 8. Hapa mbele kuna habari picha ambayo inamuonyesha Rais John Magufuli akisalimiana na balozi wa Oman nchini Al Mahruk aliyefuatana na waziri wa mafuta na gesi wa Oman Dr. Mohamed Hamad Alumi alipozungumza nao Ikulu jijini Dar es Salaam siku ya jana. Bilioni 400 zatolewa mikopo vyuo vikuu. Habari hiyo pia imepewa uzito wa juu kabisa katika Habari Leo ukurasa wa mbele. Mambo ya karibia mradi wa umeme Stiegler's Gorge, ndivyo wanavyoandika Habari Leo katika ukurasa wao wa mwanzo. Mvua kubwa za ua za ezua nyumba, habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, lakini inaendelea mpaka ukurasa wa pili. Nikitazama gazeti Mwananchi, wao ukurasa wa kwanza wanaandika wanafunzi 10,000 vyuo vikuu wapata mikopo, polisi akamata mabomu 7 ya ua watano. Lissu asema Mungu alisema huyu hatakufa. Ni sauti yake iliyorekodiwa ambayo ameitoa kwa shukuru waliosaidia kuokoa uhai wake. Na pambele inamuonyesha Tundu Lissu akiwa chumba cha hospitali ya Nairobi nchini Kenya anakotibiwa. Ndivyo inavyoandikwa gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Gazeti Uhuru waandika serikali yalipa madeni bilioni 190. Majambazi ya Kibiti ya uawa Dar es Salaam. Habari utaisoma ukurasa wa pili. Fedha za uchunguzi madiwani kuwatokea pwani wasimamizi. Wanafunzi zaidi ya 10,000 kukopeshwa bilioni 34.6. Ndivyo wanavyoandika Uhuru ukurasa wa mbele. Rai Nguvu ya Hoja wanaandika CCM ya mpinga Polepole. Kishindo kipya cha Lissu chaja. Jeshi la polisi la shangaa. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa pili wa gazeti Rai Nguvu ya Hoja. Bundi wa migogoro atua ACT Wazalendo. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 4 wa gazeti hilo la Rai. Gazeti Mtanzania wao wanaandika Mungu alisema sitakufa, ni kauli ya Lissu. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 4. Wanasema soma neno kwa neno alichosema. Na hapa mbele ni habari picha ambazo zinaonyesha mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu akisukumwa kwenye kiti maalum na kaka yake Alute Mughwai nje ya hospitali ya Nairobi. Picha ya pili inamuonyesha Lissu akipunga mkono baada ya kutolewa chumba cha ICU. JPM apokea ujumbe wa Sultan Qaboos wa Oman. Habari yote soma ukurasa wa 4, ndivyo wanavyoandika gazeti Mtanzania ukurasa wa mbele. Nikiangazia kurasa za michezo, nikianza na gazeti Bingwa, waandika Yanga wacharuka, waunda jopo la madaktari bingwa kuimaliza Simba, kujichimbia Pemba kuwamaliza Okwi Nionzi. Habari soma ukurasa wa pili wa gazeti Bingwa. Mrithi wa Mayanja huyu hapa, Omog mguu ndani mguu nje Simba. Wema apagawa Lissu kuongea, ndivyo wanavyoandika gazeti la michezo Bingwa. Wakati ukurasa wa michezo wa mwisho wa gazeti hili wanasema amesomeka Mourinho azkana Man U PSG. Pochettino atamani kuzeekea Spurs. Kocha Napoli aipa ubingwa Man City. Ndivyo wanavyoandika ukurasa wa mbele wa mwisho kabisa wa gazeti la michezo Bingwa. Nikiangazia gazeti Mtanzania ukurasa wa mwisho wao wanaandika Warundi kumrithi Mayanja Simba, Lulu mahakamani leo, Rihanna akanusha kuwa na ujauzito. Na hapa chini kuna kibonzo cha Kudata ambapo Kudata ameenda kwa mganga, anaambiwa hiyo dawa niliyokupa ukiomba chochote unapewa. Wakudata anasema naomba uninunulie bia basi. Anasema mimi ni